Not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying solo. Hop into the cockpit, I can be a rocket. Take flight. So what if you, what if you, what if you been sitting there and thinking all this time? Oh, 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 oh. What's your mind's eye? Been telling you, telling you, telling you to make you believe that the right guy ain't right here.
Ndugu zangu,
Right now,
mwaka 1992,
I'm not thinking about how long it's gonna take now.
nawapa story kidogo. Mwaka 1992
You and me just laying blankets on the beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby.
sasa juzi vimetoka vikao, ndivyo sivyo, ndivyo sivyo. Watu wengine tuliokuwa tunawategemea, inawezekana wawakilishi wetu nao tukaona mishipa imewasimama. Kwa nini Nyerere? Mimi sikuwahi kutoka kwangu mie kwenda kulifata shirikisho kwamba jamani, mimi na weredi huu na sifa hizi na uwezo huu na haya na haya naweza kufanya kazi.
Where you been? Tell me
Sijawahi kwenda kuomba kazi. Bodi na rais na uongozi wa shirikisho walikuwa wananifuatilia kuangalia weredi wangu, na sio dhambi. Sio dhambi jamani. Viongozi wao wamekaa huko, wamejitathmini, wameona hapa tunahitaji package kama ya Steve Nyerere. Wakatoka mara ya kwanza, tulikutana nao Mwanza, kafanya nao kikao, nikawaambia mimi na taasisi ya Uzalendo Kwanza na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, mkinipa na huu mzigo na najua matatizo yenu. Bahati mbaya matatizo yao, mimi nimeishi katika maisha ya muziki na sinema. Wakaniambia hapo hapo Steve, nikakataa. Nilikataa hadharani, nilikataa Mwanza, nilikataa. Wale mabwana wale, hey, wakawa wananifuatilia, Adolfidi, Mzee Yusufu, yule Mama Segele. Napata simu, Steve twende, tunamaanisha. Nikafanya kikao cha pili, nikakataa. Kikao cha tatu walimtafuta rafiki yangu ambaye wanajua kabisa rafiki yangu huyu ananiweza. Kila mtu, kila binadamu ana rafiki yake ambaye rafiki yake anakuambia bwana wewe Misambano wewe kafanye. Sasa lakini bwana mimi naenda tu kufanya, lakini unalalamika, lakini rafiki yako kafanyaje? Asema. Ilipofika muda ule nikakubaliana nao, twendeni. Wakaniandikia barua, nikapokea kwa weredi mkubwa katika kuhakikisha tunaendeleza jahazi la sanaa nchini Tanzania.
I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes.
Na mkumbuke, narudia, sikutoka nyumbani kwangu wala sikutuma maombi ya kazi.
Never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side.
Sikutoka hivyo. Na shida gani mie? Maana kazi ya usemaji hulipwi.
Inside my body for a second, there is no way that
Ndio maana nashangaa povu linawatoka. Kazi ya usemaji ni mwenyekiti na katibu wanakuagiza haya hapa kayaongee kwa niaba ya shirikisho,
tell me everything about so I can write it down and become the
sio mimi nikaongee yangu. Hapana, hapana.
what you don't, you should never be
Wanayoongea ni yale walioandika viongozi wa shirikisho kupitia vikao tendaji, na viongozi wakisharidhia ile yale walioyaandika yale, wananipa mimi sasa msemaji wao, kayaongee haya, kayaongee haya.
Sitoi akilini mwangu. Mimi kama nitakuwa na uwezo wa kuwashauri nikiipitia hili kwa yale naenda kuongea, naambia jamani, viongozi wangu, na mimi naye kama msemaji bwana wa chama cha muziki, mimi naona hili hapana, hili ndio, hili hapana. Tunalisawazisha ili kuboresha, lakini sio kuyatoa mawazo yangu nijifanye kuwa kimbelembele kuyasema, na kati viongozi hawajanituma mimi, ni mtumwa wa viongozi. Lakini mkumbuke msemaji hana mshahara. Hana. Labda wenzetu walioendelea, msemaji wa Simba ana mshahara, msemaji wa Azam ana mshahara, msemaji wa Yanga ana mshahara, msemaji wa shirikisho mkono wa heri. Tuko pamoja. Tupo. Jana umeupiga mwingi. Umeupiga mwingi vipi? Watoto wangu watakula nini? Ndio maana msemaji wa shirikisho. Sasa basi, sijaanza hata kazi ya kufanya kwenye shirikisho. Mapovu yamewatoka. Hata sasa mnamhukumu huyo mtu kwa kipi? Katangazwa tu. Nani alikuwa analijua shirikisho? Tusichume dhambi. Waliokuwa wanalijua shirikisho ni hawa ndugu zangu kama viongozi. Kuna watu wengine wamejua shirikisho baada ya package sasa. Li Steve Nyerere kuingia hapa. Miraba imeingia hapa. Upendo wa Watanzania kwangu mimi, upendo wa jamii iliyonizunguka, upendo wa wasanii wenzangu ambao tunakata nao kuni, leo wameamua kusimama na mimi na Watanzania, baadhi ya viongozi, baadhi ya wabunge, madisi, wakuu wa mikoa na nchi kwa ujumla, wamelitambua shirikisho, wametambua sifa ya msemaji, wametambua ukubwa wa shirikisho na wametambua thamani wa Tanzania ya shirikisho hili. Kwa hiyo hili shirikisho sio jambo la kitotototo hivi, sio jambo limebeba akili za watu, uhai wa watu, lakini limebeba Watanzania wapenda sanaa na wapenda dansi. Dansi tuna matatizo. Mziki wa dansi kiingilio ilikuwa 10,000, 5,000. Michakato ilikuwa mingi kwenye mziki wa dansi. Leo hivi tunavyoongea, mziki wa dansi mwenye roho ya kuendelea kusimama nao, mimi nampongeza sana Asha, kuna muda. Nampongeza sana Asha, kuna muda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.